Mwenza Joash Onsare, bila shaka tutakuwa tunakujuza yatakayojiri kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Sasa tuzidi kukutaarifu na ni kuwa familia moja katika kijiji cha Pith Kongaro Mashariki, kaunti ya Migori inatafuta haki baada ya ndugu yao kupigwa risasi mkononi kufuatia mzozo wa ardhi wa miaka 3. Kulingana na familia hiyo, mshukiwa amekuwa akitishia maisha yao, kutuma wahuni na hata kuchoma gari lao. Wanadai kuwa alighushi cheti cha kifo cha baba yao Patrick Okello ili kudai ardhi hiyo. Aidha, wamepeleka swala hilo mahakamani ila wanalalamikia kucheleweshwa kwa kesi huku wakiendelea kuishi kwa hofu. Afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Uriri Ali Bashir amesema mshukiwa amekamatwa na uchunguzi unaendelea, huku akiahidi kuwa hatua zitachukuliwa pindi ushahidi utakapothibitishwa.
We've undergone a lot of threats of life, and most of them we've reported with the police, ranging from Oyani up to Uriri. We even made an attempt of reaching the CCIO and county commander. But this matter has never been resolved. Recently, we had the most recent incident was the gunshot that almost claimed the life of my brother, the third follower, Charles Ogejo Okello.
Hao wote ako nje sahi, bunduki hajakamatwa, na mtoto yangu iko kwa hospitali, walipiga na bunduki, na sasa sijui nitafanya namna gani na familia yangu. I only need a protection from the government. I don't want to take law in my hand. I want justice to be done.
We've undergone a lot of threats of life, and most of them we've reported with the police, ranging from Oyani up to Uriri. We even made an attempt of reaching
Kata mondo gibi gimany kata cartridge, nikech wan cartridge wakia kaka chal, wan wawinjo mana ni cartridge.
Na hali ya taharuki